Katika nafasi za maamuzi. Sasa katika hilo serikali zenu tumelifanyia kazi suala la umiliki wa ardhi kwa wanawake. Na juzi juzi hapa nimesikia makongamano Zanzibar wakifanya wakizungumzia umiliki wa ardhi na kumilikisha ardhi kwa wanawake. Lakini kwa kule Tanzania bara kama mnavyojua kulikuwa na sheria ya kumilikisha ardhi kwa wanawake, sheria namba 5 ya mwaka 99, ambapo kifungu cha 21 kinawezesha wanawake kumiliki ardhi bila ubaguzi wowote. Kutokana na hatua hiyo pamoja na jitihada nyingine, umiliki wa ardhi kwa wanawake uliongezeka kutoka 9% mwaka 2014 hadi 25% mwaka 2017, na hapa tulipofika bila shaka itakuwa imeongezeka. Lakini la pili tulilofanya kama ilivyosemwa hapa na mnavyokumbuka vyema kwamba mwezi Disemba mwaka 2021, mwaka jana, nilifanya uzinduzi rasmi wa kamati ya kitaifa utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa au Generation Equality pale Dodoma. Na niliwaeleza kuwa nilikubali kuwa kinara katika utekelezaji wa eneo la pili kuhusu haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake, ambapo eneo hili linahimiza pamoja na mambo mengine kumkomboa mwanamke kutoka katika uchumi usio rasmi kwenda kwenye uchumi ulio rasmi. Tunaposema uchumi usio rasmi, tunajua kwamba wanawake wengi wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo ambazo hazipo kisheria, hazina kanuni, hazina chochote. Tunakwenda kurasimisha sekta hii, na sio kwa wanawake peke yake. Kama mmetusikia, tumeanza na kurasimisha informal sector au sekta isiyo rasmi ya wafanya biashara ndogo ndogo kwa jina maarufu kama machinga. Na machinga kuna wanawake, kuna wanaume. Tunakwenda na hatua za kurasimisha machinga, bodaboda, mama ntilie na biashara nyingine ndogo ndogo ili kuwafanya wawe rasmi, wasimamiwe kisera, kisheria na mambo mengine yote ndani ya serikali. Lakini katika hilo pia kurasimisha sekta isiyo rasmi, serikali zenu pia tunajua kwamba ili mwanamke au mwanadamu akomboke kiuchumi ni lazima awe na afya bora. Na serikali zenu tunafanya jitihada kubwa kusogeza huduma za afya, afya bora kwa wananchi wake. Tunajenga vituo vingi, tunaweka fedha.